Mwanamuziki wa muziki wa Injili kutokea nchini Kenya anaitwa Bahati, ambaye alishawahi kufanya kazi na mwanamuziki Rayvanny kutokea lebo ya Wasafi. Ni mwanamuziki kutokea nchini Kenya ambaye anafanya muziki wa Injili kwa kichanganya kidogo na muziki wa dunia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mzito kwenda kwa mwanamuziki Harmonize, memba wa zamani wa lebo ya Wasafi. Bahati ameposti picha ikiwa na Harmonize, na hii picha ilipigwa katika 707 Gatsby mwaka jana katika siku ya kuzaliwa ya Tanasha Donna tarehe 7 ya mwezi wa 7. Na kwenye ujumbe anasema, nilitazama hii picha hapa na kaka yangu Harmonize, na hii picha ikanikumbusha vitu vingi sana, unyenyekevu na uvumilivu katika kutafuta maisha. Kwa mwaka 2020 nimeamua kufikiria tofauti kabisa. Kila nikiona story ya Harmonize na Diamond kama inanikata. Cha kwanza, kuna vitu havijakaa sawa, na pili, siwezi kusahau ni jinsi gani ambavyo tulisaidiwa mpaka leo kuja kuwa mastar. No to Harmonize. Cha kwanza napenda kukupongeza kwa record label yako ya Wasafi na album ambayo imeitoa, lakini naweza kusema kwamba usiukate mkono ambao unakulisha. Na kama umesha kusoma Biblia, Waefeso 6 mstari wa 2 unasema, dini yangu inanifundisha kuheshimu baba na mama. Na in case Wasafi ndio kama baba na mama. Najua matukio ambayo yanaendelea siku hizi kuweka bifu na wasanii ambao wameshatoka wakubwa ili kupata shortcut ya mafanikio, lakini la hasha, unaweza kutumia njia nyingine clear, safi na unaweza ukafanikiwa, lakini hutakiwi kutengeneza beef na mwanamuziki Diamond ambaye yuko juu. Kwa kiukweli unahitaji baraka kutoka kwa huyu jamaa. Usitumie hizi nguvu nyingi kuprove a point. Everyone has a fault, kila mtu ana makosa yake, na believe kwamba bosi wako hakuwa perfect. Hata mimi amenikosea, aliyeachana na sister wangu, but niko kwa maombi warudiane, akimaanisha Tanasha Donna hapo kutoka nchini Kenya. Lakini hiyo sio pointi yangu. Pointi yangu ni kwamba makosa ambayo ameweza kufanya, lakini huwezi kufananisha na mafanikio ama namna ambavyo amekutoa wewe mtaani mpaka kukufanya wewe kuwa mkubwa leo hii. Mungu amemtumia yeye kwa ajili ya kukutambulisha wewe ulimwenguni. Nafumba macho yangu na kukwambia kwamba kwa unyenyekevu nenda kamwombe msamaha Diamond na uweze kupata baraka zake. Unajua baba ni baba, hata awe mchawi. Hivyo baba ana uwezo wa kubariki na kukulaani. Kama unahitaji kuwa tembo, basi acha kupambana mapambano rahisi kama ambao unapambana. Tengeneza amani. Wizkid alikuwa amesainiwa na Bank W, lakini baada ya mkataba wake kuisha wakamalizana na Bank W, na mpaka leo heshima ipo kati ya Wizkid pamoja na Bank W akiwa kama babake. Namwambia malipo ni hapa hapa, hata msanii ambaye umemsaini akimaanisha Ibra iko na siku atakuja akakukimbia kama ambavyo umemkimbia. Lakini usinichukulie tofauti. Harmonize wewe ni rafiki yangu na siku zote nimekuwa nikijifunza vitu vingi na nikihitaji msaada kutoka kwako. Tafadhali fanya hichi kitu. Au ni maneno ambayo ameandika Bahati kupitia ukurasa wake wa Instagram wakimsimu mwanamuziki Harmonize aka Konde Boy kumwomba msamaha mwanamuziki Diamond na kila kitu yaishe, waweze kuwa na amani, mambo ya mabifu hatakiwi tena. Huo ndio ushauri wa Bahati kwenda kwa Harmonize.